Hoye! Vatiriki hoye! Hamisi hoye! Avimili hoye! Hey, hey. Mimunye? Mimunye? Muturi habundu hosi? Munombi kabisa ndakaba mudiriji. Ay, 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 ay. Ndamaroma Swahili, ndamaroma Lusha, ndachanganya. No. Bas, kureka ndange kabisa muri Swahili, mama nyanzingiri muri Lusha. Sigabe ndio. Kwanza kabisa nataka kuchukua dakika yangu ya kwanza nikisimama hapa kwa jukwaa katika uwanja wa chuo kikuu cha Kaimosi, katikati ya ardhi ya Watiriki, nikisema asante sana kwenu kwa kufika hapa na kwa hiari yenu kunitawaza kuwa mzee wa Kitiriki. Nasema shukrani kwa sababu hiyo ni heshima kubwa ambayo mumeona munipatie siku ya leo. Nasema asante. Sitasahau. Na mimi nataka pia nichukue fursa hii kushukuru viongozi wenu wote, mjumbe wenu Charles Gimose, PS wa maana Madam Imbunya, viongozi wenu wa MCA, viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa biashara na viongozi wa utamaduni wetu. Nasema asante. Hapa Tiriki ni nyumbani. Watu wamekuwa wakifikiri ni mbali. Si mbali. Ni dakika 5 umefika Mululu. Na mtakuja Mululu. Si mbali. Na kwanza hii barabara hii, sasa hii ndio itakuwa barabara yangu shortcut. Nikiingia hapa tayari niko Mululu. Na tumetembea na watu wa Hamisi, wa Tiriki, wa kaunti hii tukiwa kitu kimoja. Hatuwezi tukaendelea kutembea tukiwa tofauti. Nataka tutembee kama kitu kimoja. Because it's only when we are together that we shall succeed. If we go separate ways, we shall all fail. Kwa hivyo leo nitaomba munisikize vizuri. Mumbuli kabisa. Mudavadi musakuri anzibura yayenzera no munye madiku manyingi. Kutra kubajumbe binyu bukutanga banga Godia, banga James Harry Onamo, Samson Rumbete Maizi, Kaniri Senior, ma banda babosi namanyana nabo. Na munyinge enera ne bamoroma mangana bahudizani garanda habundu hosi. Mimi nawasihi tuangalie pale.
Kama kuna mtu ambaye ameeneza porojo siku nyingine kwamba Musalia hapendi Watiriki, ashindwe. Kurayenzira hala. Kari hamuhudu hano hakube hano mu sehemu ya kube mwenu. Ninze ndari minister wa local government nembugura muyayi kutu hano Kisia na become clerk of Nairobi City Council. Yaribwa. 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 Naho mwibila. Ninze hanyuma hakubuguye mwana wa maizi aze kuba ambassador. Hanyuma hara nisugana muyayi winyu Godia naba ku PS. Godia yanzigiza mu school. Nairobi School. Godia was my teacher. Kari nanyweka ku kibogo kumadako yuku. Ndare nende tikwifujo kidogo. Godia nabo grimbimbo na njaba. Na rena lines nimbo rande Godia huyo abe nombiri kidogo kari kiba kiruru da. Yeah. Kibogo chari kiruru. Ndammanya. Kwamanya bangachwea. Karunu nyambole ndi PS Madam wa Mulauyu areti heshima sana mu public service ya Kenya. Mumbula. Na lwareta heshima yeneye arwana n'abantu badinyu. Naza areti heshima. Na ni serikali yao. Ndio hiyo. Ni serikali yao. Ni serikali yao. Kuibi niba siwenya Ruto anyore dave kubole hawenya ushiri Jane Imbunya. Mukubole ha mwenyazie. Mwenye ambassador abe Angola. Abe Angola kuri ambassador mu serikali yao. Numborande aturi mwenyi dave mwenya buhazi kutebura ambassador Maizi Angola. Yagoge nago niginyu gahango. Nabuza kindu kibe ho kibe cha maana ni kwamba this is happening kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na ndio kwa sababu tunasema tuwe karibu na serikali, tushikane naye apate ushindi. Na mimi nataka nirudie ya wale wengi wanenaji Jimose na wote wamesema hapa, na hata Beru na wale wamesimama hapa. Hii opposition iko disorganized. Disorganized, disjointed, disoriented. Yani iko D, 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 D mpaka D.
Nasema hivyo kwa sababu wewe yani tuseme tu ukweli, noenya kabisa onyore bwami wa president muno oranyora karuno nube independent paka onyore nube nende chama kiritu sigabe ndio. You must have a party that has a footprint ya kitaifa. Sasa wewe niambie, watu wamekuwa wakizungumza, okay, wamemtoa kwa ODM huyo, wametoa ule mwingine anasema anatoka kwa sijui DAP nini. Nataka niwaulize, hata wakisema wanaenda kutengeneza chama saa hii, watakuwa na nafasi gani ya kutengeneza structures mashinani kama vile UDA ina watu 20 20 katika polling station? Between now and the election of 2027, tell me, how will you organize a political party that will go up to that mashinani? Sasa mtu anasimama hapa anasema ati yeye atakuwa wa president na hana chama. My friend. Alafu anakuja hapa Tiriki anajaribu kusema ati yeye ndio atatengeneza mambo hapa. How is it possible? Mimi nakumbuka mwingine amekuwa akizunguka hapa, anakuja anasema kwamba yeye atatufundisha vile tutachagua kiongozi, na yeye mwenyewe amekuwa impeached. Nilikuwa naambia ndugu zangu hapa hapo leo asubuhi, si kuna viongozi wa kanisa hapa? Nimeona Salvation Army, nimeona Friends, nimeona Quakers, nimeona PAG, nimeona wote, nimeona hawa Divine na Israeli, nimeona mkubwa wetu Kaguri hapa. Mimi nataka niulize, ukiwa hivi ni mwimili wili kanisa, wewe ni padri, alafu umeondolewa kwa mamlaka yako ya padri, umekuwa excommunicated kwa kanisa, wewe utaenda kufunga ndoa kweli? Wewe utaenda kutoa patiso kwa watoto? Hata kuzika watakubaliana uzike mtu? Sasa inzi ndeba munye abimili mbehano nimili muganisa ba mtu izi abura mamlaka bamugai anyara kubadisa dabe, anyara kuminya kisello dabe, anyara kukari kuyabira mundu hakirindwa dabe yaza munu abole bandu ndi nyamanyi kuri mubugura mwimili na musazura abura kindu bamunura abechegenye muhula bandu bala bamuronda. Mi nashangaa, tulikuwa pahali na Watiriki wazee hawa kina Lidwaji, sijui kama ni Lidwaji ama ni nani, lakini baada ya kuzungumza huyo Mtiriki akasema, nadhani alikuwa huyu Lidwaji, kama si hata nikumbusha ni nani, tulikuwa pahali khutsi Batiriki khwibirwa khubalalo tawe. Ilikuwa sauti kama hiyo kwa Kitiriki, khutsi Abatiriki khwibirwahu abalalo tawe. Mnanielewa? Mnanielewa? Sasa itakuwaje mtu ambaye ametoka kule anakuja ati ajaribu kutudanganya tuepukane na Mheshimiwa Ruto ati tumfate, na yeye hana kanisa, hana cheo, Hawezi patisa mtu yeyote. Hapana, haiwezekani. Tuko pamoja kabisa. Kwa hivyo ndio sisi tumekuja hapa kusema Ruto ni two term. Na mimi nataka tukimaliza pale tuende hatua. Tunataka petition free two term. Yaani ashinde na mtu asidhubutu kwenda kwa mahakama kufile petition. Tunaelewana kabisa? Kwa sababu katika Kenya hii Kibaki ndio aliingia kwa multiparty bila petition mwaka wa 2002. Hakuna petition. Alafu tukaingia siasa ya 2007 2008. Ikakuwa na furugu. Kenya ikaharibika. Watu 1400 wakakufa. Mimi na Mheshimiwa Ruto na wengine tulikaa Serena siku 42 tukileta utulivu katika Kenya, tukiwa na marehemu Kofi Annan, marehemu Mkapa wa Tanzania na mke wa Nelson Mandela, Graca Machel. Huyu jamaa ambaye anazungumza akirandaranda hapa alikuweko. Na wakati tulikuwa tunasema because we knew what conflict can do to a country. Conflict can destroy, inaweza kwisha kwa siku moja kwa sababu ya siasa duni, siasa ya upuzi, siasa ya kikabila. Hatuwezi tukaishi kwa taifa na mambo kama hayo. Hata sasa wale wamejenga kule, mimi nasafiri kila siku kwa kazi ya serikali kule Middle East, ile siasa ambayo imeleta vita huko, wanapigana wanapigana wanapigana. Mimi nataka niwaambie sasa, zile airport za kifahari, nani anaenda? Peace is itiro. It is the pillar. It is the pillar. Ukijenga nyumba kuna ule mti hapo katikati. It is peace that is the pillar. Tukiwa na amani, taifa litaenda vizuri, watoto watasoma, mahospitali zitajengwa, university kama hii ya Kaimosi itakuwa sawa. Na mimi nataka niwaambie hii university ya Kaimosi tutasaidiana, tutaijenga ikuwe ya ajabu. Mtu asijaribu kudanganya ati tunaweza ati tutang'oa Kaimosi ama nini, bure kabisa. Mimi ni mkweka bwana. It will be, it shall be, and it will be even bigger. Na itakuwa na satellite campuses, zingine Nandi, zingine wapi, zingine wapi, lakini the mother, the core ni wapi? Kaimosi. Sasa iko na watoto 9,000, tunataka waongezeke. Tunazungumza na serikali ya Egypt, wamesema watatusaidia walete pesa, damu ambayo iko hapa iwe properly rehabilitated, hii hapa, so that water can be better and we can recreate the dam vile ilikuwa hapo awali. Haya ndio mambo tunalenga kwa hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na amepeana hizo instructions. Vice Chancellor ametueleza hapa kwamba kuna upungufu wa hostels. Tukimaliza hapa, simu yangu kwa president ni kusema kwamba Kaimosi wanahitaji hostels, affordable housing.
Hapa mambo ya Shiru, wale walipeana to give space for public institutions. Tumepitisha kwa cabinet ya Ruto, tukapeleka kwa bunge, bunge imepitisha. Mimi nataka niwaambie, tunapanga Mheshimiwa William Ruto mwenyewe binafsi atakuja hapa kupeana title deeds kwa hao, so that hiyo chapter tuifunge sasa, tuangalie chapter nyingine. Amesukuma kwa kimataifa, sifa ya Kenya iko mbali sana. Wewe kufikiri kuenda kwa G7 kutoka kwa bara ya Afrika, Ruto si sauti ya Kenya peke yake. Ruto amekuwa sauti ya Afrika. Sasa ndio hiyo teamwork, ndio hiyo teamwork. Na yeye kuwa pale anazidi kuzungumza, yeye mpaka anasimama wanaketi na Trump. Nyinyi, heshima ambayo imepatikana, alafu watu wengine waanze kutudanganya huku. Mimi nataka niambie hawa jamaa, hii siasa sio mchezo, sio mchezo, sio mchezo. Wajue ni two term. Wajue ni nini? Wajue ni nini? Na mimi nataka tuhakikishe kwamba President Ruto ana wajumbe wa kutosha kwa bunge, kwa sababu sera zinapitishwa na pesa zinapitishwa kwa bunge. Hatuwezi kuwacha rais ashinde na asiwe na wabunge wa kutosha. Lazima awe na wabunge, motion zake zipite kwa bunge, policies zake zipite kwa bunge. Hawa wakina Jimose na wengine wajae huko, wawe watu ambao wako tayari kudefend policies za serikali. This is how it is going to be. We cannot afford to weaken the president of this republic by not giving him MPs. Na mimi nilisimama hapa nikawaambia, nimepima, nimeona ni Ruto ndio atashinda. Mkafikiri ni mchezo. Lakini saa hii nataka niseme yale yamepita, yamepita. Sasa tugange yajayo, na wakati huu tujaze kura kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Ruto, kushikana na Raila, we bado unazurura hapa. Opposition alikuwa Raila, Raila alikuwa opposition. Sasa tuko kwa hii broad based, na Raila alipokuwa pale walikuwa wameshikana na Ruto, wanapanga ya kitaifa. Wewe hivi owenikiti tukubita cha Raila eh? Niba banyaya baba bahambani kubehala kusubira kweli kuri zironeka na rokwaromba omanya kari wala muibila ni kunyakwaromba ODM ndarim nikuromba Pentagon Pentagon wene bara munyara kwiziriza mita gabo tari kuko ndare no munyatare ari Raila no Ma Musalia, eh? Maruto, Manyaga, Mabalala. Eh? Watano no? Haya, watabeho ni bwaha? Ni Raila na Nyaga. Sigabe ndio? Batiga aba Pentagon babeho ni bwaha? Na Balala. Sigabe ndio? Sasa niba kwari kwa banga ndi Pentagon iranyora ye Pentagon sibeho. Na Pentagon mulana mara kugumiye ODM, kugumiye UDA. Kuyibe turamumeri inene ya Kenya Kwanza ya UDA. Karono broad based be meri inene ya Kenya Kwanza ya ODM. Karono mundaka wala turamumeri era uzimu.